Vikosi vya Urusi vinavyoendeleza mapigano huko nchini Ukraine vinadaiwa kufanya mashambulizi mazito katika mji wa Mykolaiv huko nchini Ukraine. Kwa ufupi ni kwamba vikosi hivyo vya Urusi vinavyoendelea na operation maalum huko nchini Ukraine vimesema vinaendeleza mashambulizi na vinahakikisha kwamba maeneo yote yanakuwa chini ya miliki yao. Hata hivyo, wanadai kwamba katika maeneo ambayo yalikuwa chini ya udhibiti wa Ukraine, walau asilimia 80 yapo katika mikono ya Urusi. Jeshi la Ukraine limesema mtu mmoja ameuawa kufuatia mashambulizi ya Urusi yaliyofanyika usiku kucha na yaliyosababisha moto mkubwa katika ujenzi wa miundombinu kusini mwa mji wa Mykolaiv. Shambulizi hilo pia linasemekana kuharibu nyumba kadhaa katika eneo la Kiev. Jeshi hilo limeongeza kuwa Urusi ilirusha drone 143 nchini humo ambazo 95 zilidunguliwa huku 46 zikifanya mashambulizi na kulenga maeneo mbalimbali huko nchini Ukraine. Hata hivyo, gavana wa Mykolaiv Vitali Kim amesema moto uliokuwepo katika jengo hilo ulifanikiwa kuzimwa. Haikuwa wazi lakini ni miundombinu aina gani ambayo imelengwa katika shambulio hilo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi ni kwamba Urusi imefanya mashambulizi mazito na imedai kwamba imetumia zaidi ya drone 160 usiku kucha na zimefanikiwa zote, licha ya Ukraine kusema kwamba 95 wamezidungua, lakini wao Urusi wanadai kwamba ndege hizo zisizokuwa na rubani zimefanikiwa kuharibu ngome ya maadui huko nchini Ukraine. Katika taarifa zaidi ambayo imetolewa na Ukraine kupitia gavana wa Mykolaiv Vitali Kim amesema kwamba kwa kiasi fulani kuna majeruhi wengi ambao wanaendelea kupatiwa matibabu licha ya kwamba haijafahamika ni wangapi, lakini kuna idadi kubwa ya watu ambao wameuawa. Hadi sasa Urusi inaendeleza operesheni yake maalum ya kijeshi, lakini pande zote mbili, Urusi na Ukraine, zinakana madai ya kuwalenga raia katika vita hivyo vilivyoanzishwa na Urusi baada ya kuvamia jirani yake takribani miaka 3 iliyopita. Kadhalika, Ukraine imesema miundombinu yake ya kuchakata gesi imeshambuliwa na Urusi usiku kucha, lakini pia imelazimika kuchukua hatua za dharura kurejesha usambazaji wa nishati hiyo muhimu kwenye maeneo yaliyoathirika. Hayo yameelezwa na waziri wa nishati wa nchi hiyo pamoja na shirika la taifa la nishati na mafuta Naftogaz. Inaarifiwa kwamba mashambulizi ya makombora ya Urusi yameulenga mkoa wa Poltava na maeneo 9 katika moja ya wilaya za mkoa huo yamekosa usambazaji wa nishati ya gesi, na hata hivyo hakuna vifo wala majeruhi kutokana na taarifa iliyotolewa na Ukraine. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo. Tunakujuza zaidi juu ya kile kinachoendelea katika operation maalum kama wanavyoita Warusi, lakini vita ama uvamizi kama ambavyo wanaita watu wa Magharibi kati ya Urusi na Ukraine, vita ambavyo vinaendelea tangu mwaka 2022 na sasa vimetimia karibia mwezi wa na sasa zimesalia siku kadhaa kutimiza miaka 3 kamili tangu kuanza kwake mnamo Februari 22 mwaka 2022. Endelea kuwa nasi, tutaendelea kukujuza mambo mengi ambayo yanajiri ulimwenguni. Naitwa Adam Hussein.